Hi ladies and gentlemen of the press. Kwa majina mimi ni Ken Ochieng, founding member wa hii vuguvugu la Bunge la Wananchi. Nikianza leo nataka ni comment on message yangu ya kwanza ni kwa ODM na executive chairman wao Dr. Oburu Oginga. ODM kwa statement yao ya mwisho baada ya kufanya ile central management meeting walilaumu some figures wa UDA for showing disrespect kwa chama ya na kuleta anxiety kwa members wa ODM. But I need to remind Dr. Oburu Odinga chairman respectfully, kama ni issue ni disrespect, wacha nikuoneshe mahali disrespect inaanzia. Wewe kama senator wa Siaya, kama iko mtu anakudisrespect sana ni huyo governor wa Siaya, Dr. James Orengo. Sasa jana Nakuru tunaona anajiapisha tie ni yeye pia ni chairman wa ODM. Ndio unyoroshe chama. Kama iko mtu natakana kuanza nayo ni huyu Dr. James Orengo. He has declared akuheshimu kama party chairman. Ile imebaki tunakuomba Dr. Oburu Odinga activate impeachment process dhidi ya Governor James Orengo. Kama vile mnajua governor ni watu kama mini president. Mini president anatakana kuwa anaendesha county mambo ya magavana wote wako kazi, magavana wote iwe ni Mandera, iwe ni hata magavana wa Kalonzo kina Mutula Kilonzo na ule wa Makueni Dan Mamlomi wako kazi ya kuendesha county zao. Hatuwasikii wakiitisha maandamano. Huyu amesahau yeye ni gavana, anaandamana Vihiga, ameandamana Kakamega, jana alikuwa anaandamana huko Nakuru. Orengo kazi yake ni mbili hapa kwa ODM. Orengo kazi yake ni maandamano, hakuna kitu kingine anajua, maandamano na kuenda Supreme Court. Sasa Dr. Oburu Oginga, huyu jamaa tunataka tumrelease sasa akaandamane kabisa. Initiate very speedily impeachment process against huyu Dr. James Aggrey Orengo, kwa sababu yeye anapatikana na watu kama kina Rigathi. Rigathi sio MCA, sio MP, ni watu wa idol, sio governor. Ndio maana wanazunguka kila ma. Orengo kama amesahau yeye ni governor, pia yeye tu release yeye. Achapwe impeachment ile ya kuweka yeye nje 10 years. Kwa hivyo kama unataka kutengeneza party, mtu wa kwanza huyu, hii governor hajawahi kuheshimu. Yeye hakuna kazi anafanya. Huyu William Ruto anapiga ndio national programs zake ndio hata zinatengenezwa huko Siaya. Hakuna ile kitu Orengo ataweza kutuonesha ile kama governor ya Siaya anafaa. Kama ni nuclear plant ile iko Siaya imepelekwa na huyu Dr. William Ruto. Stadium inajengwa na Dr. William Ruto. Barabara yeye ni kukunywa chang'aa huko Siaya na kuota maandamano usiku na mchana. Sasa washikane na Ruto, washikane na Ruto kwa sababu huyo Orengo amedeclare vita. Tunataka tu juu wanasema wanapeleka Ruto nyumbani, nataka Ruto awapeleke nyumbani mbele yao. Ruto kwanza hakikisha amesafirisha watu kama Orengo nyumba, waende nyumbani kabla huku MCAs wa Siaya Orengo hana hata kura moja. Sasa kwanza Orengo atangulie nyumba, Oburu washikane na William Ruto akitoka Italy, wa initiate impeachment process, akuwe busy akijitetea huku kotini, tukishamaliza na yeye kwa county assembly ya Siaya na national na senate hapo. Mtu wa pili, juu unaongea mambo ya disrespect Dr. Oburu Oginga. Mtu wa pili ni huyu former secretary general Lawrence Sifuna. Alisema yeye bei yake iko juu, hawezi fanya chini ya hii. Watu tumewaambia waende kujenga nyumba yao, wamekataa. Sasa juu alisema yeye bei yake iko juu. Sasa nashindwa jana tena wanataka kurudi ODM. ODM haina nafasi kwa mtu kama Sifuna. Vile alisema bei yake iko juu na anakudharau, alisema huwezi fanya chini yako. You move and complete disciplinary proceedings dhidi ya huyu Sifuna. Naelewa alirudishwa kwa meza yenyu na and within 2 weeks you are supposed to make a decision as ODM.
Sasa Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga, maliza. Tunaomba wewe umalize na umalize haraka disciplinary proceedings against huyu Lawrence Sifuna. Kama hawezi tengeneza chama yake, atafute chama ingine mwenye watalipa hiyo bei ya, sio kutupiga kuvuruga akili sisi usiku na mchana. Mtu wa tatu mwenye kukuonesha disrespect, huyo Osotsi tuliona ulishanyang'anya yeye kiti ya deputy. Tunataka ile privileges wanaenjoy kwa Senate, kwa parliamentary Senate committees. Sifuna atolewe kwa Senate committee yoyote ile anakalia kama member wa ODM. Geoffrey Osotsi atolewe kwa committee yoyote. Tunataka kumaliza na hii watu kabisa, kwa sababu si ati wanaokota allowance kwa jina ya ODM na wanatuletea disrespect. Caleb Amisi kama iko kiti anakalia kwa parliament ama kwa Senate kwa niaba ya ODM, atolewe kwa hiyo kiti mara moja. Ni watu wa hiyo Orengo naye is impeachment akae kama Gachagua mwaka kuu. Ndio wamedeclare vita, wanasema ulali. President wewe ndio uko na mashine ni ya kufanya watu wakose kulala. Tunataka Orengo impeachment. Sifuna pia hata hii gari ya chama nakimbia nayo nashindwa kwa nini hamjanyang'anya hii. Juu hii watu ni hewa. Babu Owino kama iko kiti anakaa kwa parliament kwa niaba ya ODM afukuzwe mara moja. Tuwezi bembeleza hii wa. These people are confusing our members. Na hii injili wanasema ile waju. Hii Linda Mwananchi sio chama. Tumewambia watengeneze chama yao, hawataki kutengeneza chama. Hao wanatumika kuconfuse members wetu. So as part of ku restore respect, naomba wewe bwana chairman, vile nimeeleza Dr. Burgi, anza na Orengo impeachment. Sifuna huyu alisema hawezi fanya chini yako, maliza disciplinary committee proceedings against. Na anybody mwenye anakaa kwa committee ya parliament ama senate via ODM wanyang'anywe hii maviti yo, tumalizane na hii watu kabisa. Asanteni.